Sasa hivi aje Abdulkadir Kilwanda kuchukua kitambulisho. Takbir! Sheikh Ulomi Abdulkarim Ulomi kwa mgeni rasmi baki.
Sheikh Chizenga ni katibu wa baraza la maulama la BAKWATA. Kwa hivyo leo tumetembelewa na mtu mkubwa BAKWATA yote, maulama wote, katibu wao ni Sheikh Hassan Chizenga, lakini ndio mshauri mkubwa katika washauri wakubwa wa mufti wetu Sheikh Abubakar Zuberi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni taarifa fupi. Sheikh Hassan, mgeni rasmi, walio mbele yako ni maimamu na maduati ambao leo tunakuomba utuzindulie taasisi yetu hii ambayo ina malengo matatu makubwa. Lakini lengo kubwa, Sheikh Hassan, ni vipi maimamu tutajikwamua kimaisha. Je, maimamu hatuna uwezo sisi wa kuwa na famasi zetu? Je, hatuwezi kuwa na dispensari zetu? Hatuwezi kuwa na shule zetu na kadhalika. Kwa namna ambayo leo katika maimamu hapa ukimwambia nani mwenye gari, ni wachache wenye gari, kama Sheikh Athmani Abdu, Sheikh Maulidi, na ni wachache wenye mapikipiki, ni wachache wenye nyumba. Kwa hivyo tukaamua tuanzishe taasisi hii kwa njia ya kujikwamua kimaisha. Kushotoni kwako anaitwa Sheikh Shabani Yasin. Huyu alikuwa ni yeye ni mwenyekiti wa Kampo SACCOS ya Dodoma. Kwa hivyo leo hii pia tutazindua SACCOS yetu ya maimamu. Huyu bwana ni mbobezi, alikuwa ni mwenyekiti wa Kampo SACCOS ya Dar es Salaam miaka kama 10 vile, miaka 6. Kwa hivyo leo kwa ujio wako tunataka utuzindulie taasisi yetu hii ambayo lengo kubwa ni vipi tutajikwamua kimaisha, lakini mbili, kumiliki ardhi zetu. Na kwa bahati leo hii tutakuwa na kiwanja chetu mkoa wa Tanga cha eka 3. Tumechangishana hapa kiwanja tumeshakipata. Allahu Akbar. Kwa hivyo ujio wako Sheikh Hassan utakuwa umetuletea baraka, kwa sababu kuja sisi tumejiandaa kupokea wewe, lakini tumenunua kiwanja. Kwa hivyo kuja kwako Sheikh Hassan tutakuwa tumeanzisha SACCOS, tuna kiwanja, lakini wewe utakuwa ndio umetufungulia taasisi hii. Kwa hivyo ni kuombe kwa heshima yako kwanza utuzindulie, lakini na utupe nasaha ambazo tutaondoka nazo hapa na wale wa mikoani ambao watatusikia, nasaha hizo tutazisambaza mikoa yote ya Tanzania. Karibu sana Sheikh Hassan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa matamshi ambayo tumezoea kama mukaddima wa shekhe ama msomi yoyote, mtanguliza hayo ambayo ni mila yetu Waislamu mpaka ya zamani. Hata utakuta mashairi yetu yale ya zamani yanaanza na hamdala na bismillah.
Bismillah inaanza, kalamu naishika, sijui kufanya nini, lakini naanza na bismillah. Ilikuwa ndio mila yetu Islam, kama vile alivyosema mshairi mmoja, yeye ni alim kwa kweli, japo sijui elimu yake, lakini mwaka 1700 ndio amezaliwa. Akasema bismillah na ikadimu hali ya kutunga hino nudhumu, arrahmani kirasimu, basi arrahimu nyuma ikae. Nataka himdi mtangulize, asomdarisi asiulize, achamba himidi uitusize, kapaka zaila isiyonduye. Kimakwe himdi kuziratili, sala na salamu anaziongezea mpaka pale katika beti zake ambazo alikuwa amezitunga kwa ajili ya kuikanya nafsi yake. Moyo wangu nini huzundukani, likughurielo hela nini? Yani ndugu wangu na nini wewe, mbona huzinduki? Linalokudanganya ni hela nini? Yani ni nini? Kuna miinami nkalibaini kama lina sura nsikatae. Dunia ni jifa si karibu, haipendi mtu ila kilabu. Inakuwaje we labibu kuwania na mbwa? Mbwa akimbilia mzoga nao akimbilia hutukizwaye, huchukizwe na hali kama hiyo. Na beti nyingi zikama 70. Na hiyo ni sunna. Labda tu nieleze pia, kwa sababu Mungu kayaleta hayo, sio ndio kusudia kusema, ni kwamba mwanadamu yeyote awaye anatakiwa awe na kipindi cha kujiuliza nafsi yake, kuihoji vile inavyodanganyika na dunia. Ukasimamisha hoja, mimi nikwambie, mimi ni shekhe au mimi ni imamu, na kutaka wewe, maimamu huwa wako hivi, wako hivi, wako hivi, wako hivi, mbona wewe sikuoni kama wafanana nao? Basi kama kuna jambo ambalo natamani ambalo lafanana na kulielezwa katika mbele ya madai, mbele ya maimamu, hata hili nilosema nalo ni jambo kwamba ili mfanikiwe huko mwendako, muwe mna picha ya imamu na dai wa Kimwenyezi Mungu aliyokuwa sadiq, halafu uwe una hoja. Chukua siku hiyo kalamu na karatasi, useme haya, wewe fulani, wewe mwenzako dai alikuwa hivi, alikuwa hivi, mbona wewe sikuoni kama hivyo? Hebu nieleze hoja zako zinazokufanya usiwe naye, sio kasema nakuonea na kupa nafasi niambie. Kama yule mmoja yeye huyu huyu Said Abdullah Nasir katika kuihoji nafsi yake akamwambia, akaiambia, sasa moyo wangu tauza nawe, yani moyo wangu sasa ngoja nikuulize na wewe, maana mmekuwa mkisema sana. Maana huko nyuma anamwambia hii dunia ambayo naikimbilia kama kisima kisichoombe chenye mtapaa mwana wa ng'ombe, mwendaye kugama humtapembe asipate kunywa katumaiye au enga vumbi la mwangaza. Hii unaikimbiza dunia hutoipata, ni kama vumbi la mwangaza kwa yule akaye kijijini, kijijini sana kule, jua kali, uko ndani giza, kile kijimsumari kinachopitisha mwanga ndani, ukiangalia kwenye ile mwanga unaona kuna vumbi, waliona au enga vumbi la mwangaza wakati wa jua likitepuza, mwendaye kulegama akilisoza, asipate kitu akishishie, Au engameto limetokapo wakati wa jua lilinganapo, mwenye nyota kwamba mai yapo akakimbilia akayatwae, kwenda akakuta mako ya jua asifaidi jambo ila shaka ila majuto ya siku. Sasa baadaye akajieleza, na wewe una tabia hiyo. Mimi nikimsoma Imam Hasanul Basri sifa zake ni hizi, mbona mimi sikuona wafanana naye kwa sifa yoyote? Watamani mwendo mkaingie pepo moja wewe na yeye, au wataka pepo atakayeingia Imamu al-Juwaini Au Imamu al-Haramaini, na wewe ingia, alikuwa ni imamu wa Maka na Madina. Sasa mimi ambacho nataka kifanya hapa katika mazungumzo yangu ya kufungua hiki kikato, baada ya kuangalia maandishi yenu ya kile ambacho ndio malengo yenu, ambayo la kwanza ni kuwawekea misingi ya kuwanyanyua kiuchumi, la pili kuendeleza uelewa wa Kiislamu. Mimi nagusia kwenye kuuelewa hapa, ndio nitapozungumza zaidi kwenye kuendeleza uelewa wa Uislamu, na hili ninalosema ni moja katika kuendeleza uelewa huo, lakini sio kuuelewa tu na kuamua kuufata kwa kujiona kwamba mbona sifamanani na hao maimamu wasemwao na Mungu. Hapa mmemtaja Imamu Al-Haramain, ambaye Imamu Al-Haramaini yeye alikuwa ni mtoto wa Imamu Al-Juwaini katika karne zile za mwanzo kabisa, yani katika tabi tabin, labda niseme wakati elimu zilipokuwa zinadawiniwa na kuweka sawa sawa, na kipindi hicho ndio jina la Ahlus Sunnah wal Jamaa lilipoanzia, zama hizo hizo za mwanzo ya kuanzia kwa jina la Ahlus Sunnah wal Jamaa. Imamu al-Juwaini amempata Imamu al-Haramaini akiwa mwanawe. Sasa pengine si tumepatikana siku njia kama hizo, kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ya kujirekebisha. Ni kwamba Imamu al-Juwaini alipojikuta kwamba anahitajika awe na mtoto atakayerithi kazi yake, ili ampate Imamu al-Juwaini, alifanya mambo yafuatayo. Kwanza, alipokwenda kuoa aliamua asioe kwa mahari ambayo kaipata kiajabu ajabu. Akahakikisha mahari ya kwenda kuolewa ni halali ile safi kabisa. Alafu akaenda kumchagua ambaye afanana kuwa mama wa imamu mkubwa, ndio akaenda muoa. Alipomuoa, kuna uwaya ndio unasumbua, umepitia ndio uwaya. Baada ya kumuoa akahakikisha hali isipokuwa chumo la halali mpaka mimba imetunga. Alipopatikana mtoto akahakikisha mama yake hali chochote ila ni cha halali, ndio akampata Imamu Juwaini. Sasa Imamu Juwaini, Imamu al-Haramaini. Sasa Imamu al-Haramaini siku moja akawa amekaa sehemu kwenye mdahalo ajadiliana na mtu, akagwavya gwavya katika kusema, ile anaeleza kidogo, akaingia kama kigumizi ama ule ufasaha wake haukutiririka vile ulivyotakiwa utiririke. Wakamwambia ya Imam al-Haramain, ma ahidna hadha fik, sisi hatujayazoea makosa uliyofanya leo hapa, mbona umefanya kitu ambacho hatukukuzoea? Akasema innaha athar tilka almassa, akasema kukosea kwa leo ni matunda ya mfyonzo ule wa maziwa. Mkwamo wakamuuliza wama tilka almassa, na huo mfyonzo wa maziwa ulikuwaje, ni upi? Akisema babangu alinilea hivi, akihakikisha kwamba mama na mimi hatuli haramu moja kwa moja. Siku moja mama akawa anajishughulisha kupika, kunipikia baba, mimi kama mtoto nikawa ninalia. Akatokea kijakazi wa jirani, kijakazi wa jirani. Yule kijakazi wa jirani alikuona mtoto analia, akaenda akamchukua, akambembeleza, akamtolea ziwa, akamnyonyesha, akafyonza mifyonzo kadhaa. Baba akafika Imamu Al-Juwaini, akapiga kelele, mwataka kuniharibia mpango wangu, akamnyang'anya yule kijakazi. Namjuaje kala nini huyu? Huko chakula kina uhalali gani? Si kichungi, si kitambui.
Inakuwaje anamnyonyesha mwanangu? Akamtia vidole ayatapike yale maziwa, akamtia vidole akatapika. Lakini maziwa kama mnajuavyo, ukiyamimina kwenye glasi igeuze hivi, bado itaacha alama. Asema basi ile alama, maziwa yale kidogo yalibakia maoni katika ndio aliyosababisha mkosee leo, naha atharu tilka almaswali. Sasa ndio maimamu hao, ndio akawa Imamul Haramaini al-Makka wal Madina, akawa ni imamu. Haya maimamu hivyo ndivyo wanavyotengenezwa, lakini maimamu hivyo ndivyo wanavyotengeneza watoto wao. Haya maimamu niliokuwa nao, kazi hiyo hapo. Sasa ukijiona huna ubavu wa kulingana na imamu huyo, chukua karatasi uiulize nafsi yako, imamu wewe imamu gani? Maimamu wenzako walikuwa hivi, wewe mbona uko hivi? Ikalie kooni mpaka ijibu nafsi, ama isarende, basi nitajitahidi. Haya, na kuangalia kesho mkono utakwendaje. Maulama wanasema faqidu shay'i la yu'tihi, asona kitu hawezi kukupa hicho ambacho yeye hana, yeye mwenyewe hana, atakupaje? Na nyinyi ndio milhul baladi, man yuslihu lmilha idha lmilhu fasad. Nyinyi ndio magadi ya kuivishia vyakula ya akili za watu. Sasa kama magadi yenyewe hayaivi, mtawaivishaje wenzenu? Kwa hiyo nasia wangu, pamoja na mambo mengi yatakayofanywa na taasisi yetu, naomba yafanye kazi ya kumfanyia imamu awe imamu kweli. Hapa kwenye kuendeleza uelewa wa Kiislamu, hili liangaliwe kwa mapana sana. Najua tuko msikitini na huenda wakati wowote tukajikuta kwamba wakati wa adhana umefika, na lazima tuliheshimu hilo. Kwa hiyo mazungumzo yangu hata angeishia hapa, yeye niliyosema sio madogo, na ninamjua hata kama unajua wewe kigong'ota mwenye yule ndege yule mwenye kutoboa miti, gogo nilokupa ni kubwa, ni tayari ni kubwa, wala sio kama nakupa kibarua kidogo. Wewe imamu na wewe dai na kina dada wako kule, ndio hivyo niwaelezeni. Hii imetajwa kwa upande wa mwanamume alivyomwandaa mwanawe, lakini kuna imamu mmoja anaitwa Al-Imamu Naurasi ambaye ni Mturuki, ambaye amefanya mambo makubwa, imekuwa kama marjai kwao, kama mtu mkubwa katika ardhi ya Uturuki aliyewahi kutokea. Imamu Naurasi anasemekana mama yake kwa sababu alikuwa anania ya kutaka kumtengeneza mtoto atakaye kuja ingia peponi awe ni bendera ya kufatwa, aliweka manuio aliyokuwa nayo ikawa mwanawe yule, ukiachilia siku ambazo, na mara nyingi mwanamke akiwa ananyonyesha manake siku hatoziona, mara nyingi inakuwa hivyo, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo kipindi chote alikuwa mtoto akitakaziwa anyonye, lazima aende kwanza akachukue uzu amnyonyeshe mwanawe maziwa yakiwa mwili una udhu, ili mtu aje awe mtu. Na kweli kaja kuwa mtu. Leo tunamtaja huku Tanzania, zama alizoishi zamani za mbali sana, kwa juhudi ya yule mama. Haya kina mama, nyinyi mmefikia katika kuwanyonyesha watoto wenu hivyo, hata basi uwe labda ndio umepata dharura, basi unasema hapana, nalisomea kula Biblia kwanza ziwa langu hili, au namtaja Mungu mara kadha, ili mwanangu akinywa maziwa yaende yakafanye jambo kwenye mwili wa huo mtoto. Ndivyo tulivyo. Narudi pale pa kusema imamu mimi, dai mimi, hivi ninafanana na madai waliotangulia?
Mshairi mmoja amesema maneno yafuatayo akieleza kufeli kwa watu wa zama za sasa. Anasema, famali hadha zamani ikhtassa ummatana, zinani zama za leo zimetuchagua sisi bilhadithati wa ghattatha balawihi, limetuchagua sisi kwa majanga mbalimbali na tumefunikwa na mabalaa ya zama hizi. Fama laha ma ra'at min qablihi zamanan, kwa nini haya majanga ya kuona kabla ya leo zama nyingine? Nakraan ayamuhu sudan layalihi, masiku ambayo ni mausitititi yenye kutisha na kuchukiza. Amin qalil itadi, hivi kushindwa huku na mabala haya kutupata ni kutokana na uchache wa zana ama silaha ama fedha? Nagusa hapa kidogo, ama fedha la. Amin qalil itadin am tura sababun min ghairi itadin nuani min tafashihi, au kuna sababu nyingine ambayo sio zana wala fedha, hiyo ndio ambayo sisi tuwaugulia jinsi ilivyotuenea hiyo sababu. Akaitaja kwa kukanya moja kwa moja, madha yufidu itadu al-ardi baina yaday sha'bin tanakkara mukhtaran limadhihi, zitafaa nini zana zote za dunia na maji pesa yote ya ulimwengu yakiwa katika mikono ya watu ambao wameamua wenyewe wawe tofauti na wa mwanzo wao waliowatangulia. Imamu wao ukawa ni kinyume na Imamu al-Haramain. Inna Allah la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru, yani akitaka kuadhibu mpaka watu wabadilike, na akitaka kuneemesha mpaka watu wabadilike. Sasa inawezekana malengo tuliyokuwa nayo, kama hatukuanza na kuziweka nafsi kimwenyezi Mungu kweli kweli, ikawa hatuna tutakachopata. Kasai ila alhayya bighairi silahi, kama mtu aendaye katika vita lakini silaha kaiacha nyumbani. Nikishasema haya, hata nikiambia sasa hivi nasema jumuiya yenu mtahitajia kwamba imezinduliwa imekwisha. Kwa haya niliyoyasema, hasa naomba ngusie kidogo kabla sijasimamishwa na adhana, hili swala la uwezo na nini. Kwanza ilamu, tambueni kwamba mali na vipato ni hiba ambayo Mungu afanya kuitoa kwa mtu. Bwana huyu ananijua, alikuwa akija nyumbani wakati unasoma kwangu, nilikuwa hata na baiskeli sikuwa nayo, nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga, chumba tena cha uani, sawa, ndipo nilikuwa nikiwasomesheni. Haya, leo nimekuja na gari pale nimepaki, kiangalia mweka mweka, si kwa sababu nyingine, si kwamba nilikuwa bingwa kutafuta hela ili pengine, ila labda niwaambie sehemu, nilikuwa nazungumza sana na Mungu mwenyewe, mtoa hela anipe. Sasa maimamu nyinyi kama mtakuwa mbali na misingi ya kimwenyezi Mungu na mkawa mbali na kutafuta urafiki na Mungu, mweza kushangaa hizo sako zote zikaja zikawasababisha mgombane, mchangukane. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, miongoni mwenu wamo ambao wanaitaka dunia na wamo ambao wanaitaka akhira. Kwa hiyo kipengele hichi cha kuendeleza uelewa wa Kiislamu kwa maimamu na madai ni muhimu sana. Mimi kweli kweli mipango yote fanyeni kama ile hadithi ya Mtume inayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na mtu na punda wake au farasi wake, anataka kuingia msikitini kuswali, akaambia aqiluha am adauha, ni mfunge huyu farasi wangu nimwache, nitawakala ala Allah. Mtu kaambia bal aqilha wa tawakkal ala Allah, Mfunge na kamba yako. Ndio hizi SACCOS ambazo tunaona, watawakkal ala Allah, na mtegemeeni Mungu ukweli wa kumtegemea. Imamu Shafi anasema hii field tuliyoingia sisi ya dawa na elimu na kuelekeza watu, anasema idha qil, ikisema anna mahdhudan hawa udan fa athmara fi yadayhi fasaddiqi, ukisikia mtu ambaye kaandikiwa kupata kakwanyua tawi la mwembe atembea nayo kumfukuzia nzi wasimsumbue, halafu likazaa matunda likiwa mkononi mwake, kubali usikatae, kwa sababu Mungu kamwambia apate. Wa idha samita mahruman ata ma'an faghara fahaqiqi, na ukisikia kwamba mtu ambaye ameambiwa huyu asipate, kaenda kwenye kisima cha maji, badala ya kunywa maji akazama akafia humo, kubali pia. Lianna man ruzika alhija hurima alghina shay'ani mutafarriqani ay yatafarruqi. Anasema kwa sababu apewaye akili na elimu ya dini mara nyingi kunyima utajiri. Ni vitu viwili vyenye kupingana, sikwambii kupingana kwake kulivyo, ni kukubwa mno. Kwa hiyo naombeni maimamu kwa hapa mlipo, iwe nia yenu ni ile ya Imamu Juwaini ya kutaka kuongoza watu wamjue Mungu, wafike kwa Mungu, ndio hilo. Mungu kawapeni hela, hajawapeni hela, kazi yenu ndio hiyo, nafanyeni, malipo yenu yako kwa Mungu. Na namwomba Mungu awafungulieni kama alivyotufungulia sisi, na hapa hapa na nitafia hapa hapa. Kuna misikiti haina imamu kabisa. Pengine Mungu anakutaka uende kijijini kafanya kazi yako ya Mungu kule. Mpaka leo hii kuna makabila na watu chungu mzima hawajasilimu. Kuna Wasukuma chungu mzima hawajasilimu. Kuna Wamasai chungu mzima hawajasilimu. Kuna Wamang'ati, kuna hawa sijui ndio wakina Dudu Kwe, sijui Wabelbaili, sijui kufanyaje, hawajasilimu. Alam takum ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Kwa hiyo ule uelewa wa dini kwa maimamu na madai ni mkubwa mno. Nimekutana na Masai mmoja, niwatembelea, akalia, akasema wewe ndio unakuja leo kuja kueleza mambo ya dini hapa na unanisilimisha na kushukuru, lakini kwa nini hukutangulia? Baba yangu tumemzika, hata kusomewa hakusomea, na nakuapia asingekukatalia ungemwambia kuwa Muislamu. Hata chifu wetu kafa juzi, hakukafiniwa, hakufanya chochote, tumemfukia, lakini ungewahi na kuhakikishia chifu wetu angekubali kuwa Muislamu. Majibu haya tuna majibu nayo mbele ya Mungu. Na ukisikiza mambo kama haya utajua kwamba tuna kazi kubwa mbele yetu na kuna haja kubwa ya kujitengeneza. Basi nisirefushe sana, lakini niseme kwa machache niliyozungumza, niko tayari nitakapokuwa nimejiandaa kwa kitu kingine, semina labda ya kuandaa nafsi, nitakuwa niko tayari. Mkiniambia muda kuwa mkaniwezesha, tuzidi kupeana yale ya kupeana ili tuweze kukaa vizuri.
Utamke tamko kama umeelewa.
Ndio anajua. Umeelewana?
Kamera nini?
Sasa
Kamera.
washeni kamera zenu msizime sasa.
Washa.
Maana sikutaka kumtaja mheshimiwa alivyokuwa akirushwa kwenye vyombo, hapana.
Naomba mtu yote asirushe mahali popote, hata kama bahati mbaya imeingia alizima, lakini kumbe vile ina rekodi. Nimetaka niwapeni huko ndiko alikotoka, lakini leo kapewa. Na nyinyi mkiwa wa kweli katika kazi yenu mtakuja pewa. Ala qadri ahli alazmi tati alazaimu wa tati ala qadri alkirami almakarim, kwa kadiri ya uzito wa maazimio yenu ya kuwa ni watumishi wa Mungu ndivyo yatakavyotimu yale mliyoazimia. Watati ala kadri alkirami almakarim, na mambo matukufu na makubwa yatawaijieni kwa kadiri ya utukufu na ukubwa wa mioyo yenu vile mlivyo. Innaka la tajidi min ashauqi alinaba, jua hata kiasi kidogo hutokuja chuma embe kwenye mti wa miba, la zabibu yaota kwenye mzabibu na embe laota kwenye mwembe. Sasa mti wenu huu lazima muunyweshelezee mawaidha kama haya ili yaweze kutimu. Kwa kuyasema haya, niseme jumuiya yenu kwa niaba ya MUCFA Tanzania aliyenituma hapa, imezinduliwa rasmi. Mungu aibariki, Mungu aiweke katika mikono yake na ulezi wake, aishikilie, awalee, awaengeenge, awaswage. Na kuswaga wakati mwingine kunakuwa kuna fimbo, ili ukiona mimi nimefika hapa nishapigwa fimbo nyingi na Mungu, na nyinyi pia mtazipata hizo. Unatoka nje ya maidhambi utachapwa kidogo na Mungu, alafu talingana sawa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kilwanda ajiandae Abdul Karim Ulomi. Sasa hivi aje Abdul Kadir Kilwanda kuchukua kitambulisho. Takbir. Sheikh Ulomi, subiri kidogo atoke.
Tayari.
Tayari. Sheikh Ulomi, Abdul Karim Ulomi kwa mgeni rasmi baki. Kwa dakika 5 kwa ajili ya swala, na mgeni rasmi ana shughuli nyingine. Unajua kama ni kiongozi wa kitaifa na mambo mengi. Allah mlinde na mhifadhi kwa kutujali. Takbir. Inshallah. Inshallah, naomba meza kuu ikae. Nakushukuru sana mgeni rasmi kwa kuzindulia taasisi yetu, lakini pia na kutoa vitambulisho.
Amina sana.
Swali yako da
Naam, baada ya hapo sasa naomba mwadhini.